Karibu tena mtazamaji, na shukrani kwa kuendelea kusalia nami nikiendelea kukujuza yanayoibuka na kugonga vichwa vya habari, nikiendelea kufuatilia tu matukio ya mahakama ya Milimani, tukiwa bado tunasubiri ujio wa majaji watatu kwenye jopo hilo wakiendelea kusikiliza kesi ya kupinga kumwondoa afisini aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Hayo tukiyasubiri, naomba nikujuze taarifa nyinginezo ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari. Tukizamia taarifa hii ambapo kama njia moja ya kukabiliana na makali ya kiangazi ambayo huathiri maisha ya binadamu na mifugo miongoni mwa jamii za wafugaji kaunti ya Samburu, serikali ya kaunti hiyo imezindua mpango wa miaka 5 wa kutoa ng'ombe aina ya Sahiwal ambao wanasemekana kustahamili hali ya anga ya eneo hilo na ambao pia ni wazuri kwa nyama na vilevile maziwa.
Kwa sababu hii ni mwaka ya pili tukiweza kufanya distribution ya hii ng'ombe inaitwa Sahiwal kwa watu wetu. Hii mpango ya kudistribute Sahiwal ni kusaidia watu wetu kurestock baada ya drought na pia kurestock baada ya maneno ya insecurity. Hii mpango ni ya kusaidia mafamili ndio waweze kupata maziwa, ndio waweze kupata ng'ombe ya kufuga, ndio waweze kupata ng'ombe ambayo itazaa njao ili inauzwa walipe school fees na maneno mingi ya kama hizo.
Na hata nimeona kitu kama hii inaletwa mbele ya wananchi ama community, kila mtu nafurahi sana kwa sababu hata sasa mzee alika ya baba wangu mwale wasee anaitwa Kamaniki, nimeona wasee karibu tatu nimepata ng'ombe kama hii, na nimeona kina mama yetu ya hiyo Kamaniki amepata ng'ombe kama hii. Kwa hivyo hii ni shukrani sana, ni kitu hii ni kama pesa ukiwa nayo. Unajua ukiwa na pesa kwa mfuko, hiyo ni sabuni ya roho. Kwa hivyo hata Masai ikiwa na ng'ombe kama hii, angalia ng'ombe nyekundu ndugu yangu.
Na kwingineko, washukiwa 7 wanaohusishwa na mauaji ya aliyekuwa mbunge wa Kabete George Muchai wamepinga kutolewa kwa hukumu katika kesi walioshtakiwa na mashtaka ya wizi wa kimabavu. Mahakama ya Milimani jijini Nairobi ilifaa kutoa hukumu kwa washukiwa hao, ila wakadai walikuwa wamepata amri ya mahakama kuu kusitisha mahakama ya chini kutoa hukumu hiyo. Saba hao wanakabiliwa na mashtaka 10 ya kuwaibia kwa kutumia nguvu watu 6 usiku ambao pia wanashukiwa kumuua marehemu Muchai.